Habari za leo Mtanzania kupitia Railisha Online TV, karibu ni kujuza magazeti yote ya Kitanzania ama ya Tanzania, kurasa za mbele na za nyuma. Tunatazama, tunaanza gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu, siku ya Jumanne, houseboy aua bosi wake Dar es Salaam, alikuwa akitafuta fedha zaidi za mafao ndani ya nyumba. Lakini dereva aliyeng'atwa na trafiki apandishwa kizimbani, Zitto na wenzake wagonga mwamba mahakamani. Hii imeandikwa hivyo. Muswada wa vyama vya siasa, ripoti maalum jinsi bidhaa zilivyotupwa dampo yarudishwa sokoni Dar es Salaam, ukurasa wa 8. Tamthilia ya Sultan, mfahamu Yvonne Cherrie Mona Lisa aliyeigiza kwa Kiswahili sauti ya Hürrem Sultan. Kurasa wa mbele gazeti la Mwananchi, jinsi mstaafu wa bandari alivyouawa kwa mkasi Dar es Salaam. Imeandikwa hivi ambako mfanyabiashara huyo na wenzake ndani akutwa amejibanzo pembezoni mwa friji, polisi na majirani pia wameshuhudia. Serikali yafuta umiliki wa mashamba 6 Mohamed Enterprise Tanga. Elimu shule 8 msingi Dar es Salaam zageuzwa sekondari, ukurasa wa 5. Lakini pia Mbowe anyang'anywa ofisi ya ubunge, ujumbe wa Nyalandu kwa Chadema, sababu za kutupwa kesi ya Zitto hii hapa. Soma ukurasa huo uweze kufahamu kwa kina kipi ambacho kinaendelea. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni janga lingine kwa Mo Dewji, marufuku wagonjwa kuonyeshwa tamthilia ya wapinzani wa bwaga kotini waamua kufunga kesi upya, Simba kutua Kongo kibabe, maoni ya katuni, lakini ataka mwanasheria mkuu ahojiwe kamati ya maadili. Hii imeandikwa hivyo kuna gazeti la Nipashe. Lakini Sauti ya Watu Tanzania Daima, ukurasa wa mbele, CCM wahofu kutimuliwa kumwona Mbowe, hakuna mbunge kada hata mmoja aliyekwenda kumjulia hali Segerea, hatma yake na Matiko Februari 18. Zitto aibua mazito kuhusu CAG, ataka asitomaswe tomaswe, kesi ya kikatiba ya kufunguliwa upya. Mbunge aibu madai mazito ya Songas. Trei 700 za mayai zatekelezwa Kahama. Lakini kingine ni Mganya toa neno sakata la CAG speaker, dereva aliyepigwa na askari apandishwa kizimbani. Mengine mengi yameandikwa, lakini tutazame sasa kunako kurasa za nyuma za magazeti haya, ambako tukianza gazeti pendwa kabisa hapa kurasa wa nyuma gazeti haya ni kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa. Tutazame kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya kimichezo, ambako bingwa ukurasa wa mbele habari kubwa, tutakipiga hata ugenini, kocha Simba sema atashambulia kama taifa, waanza mazoezi Boko Chama wapumzishwa, Makambo azua utata kuondoka kwake, Patrick Aussem asema watakipiga vizuri. Lakini kingine Azam Football Club watangaza vita, lakini Salute Digea amkubali Ole Gwena arejesha furaha Manchester United. Kurasa wa nyuma gazeti la Mwana Sports limeandikwa hivi, Sumaku Digea akawaacha watu midomo wazi. Lakini kwingine ni Coutinho afunguka usajili Manchester United. Je, anakwenda Manchester United? Lakini ukurasa wa mbele ni Manji anogesha mzuka Yanga, Makambo ajibu wapewa rungu. Azam Football Club wanataka ugomvi na Msimbazi mapema. Mo Dewji aunda vikosi vya maangamizi Simba. Kagere Okwi wampa jeuri Aussem. Usajili mpya tishio Manchester United. Hii imeandikwa hivyo kunako magazeti ya siku hii ya leo. Vyema kabisa, unaweza ukajipatia gazeti lako. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi imeandikwa mbinu hizi kuivusha Simba ni zipi? Sasa pata nakala yako kuweza kujua yapi atavusha Simba. Mazito yaibuka uchaguzi Young Dar es Salaam Africans na mengine mengi yameweza kuandikwa kunako magazeti kwa Siku hii ya leo. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Raylisha Online TV la kufuatilia moja kwa moja.